Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC unaanza leo jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi wa nchi hizo wameendelea kuwasili nchini kushiriki mkutano huo. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
ITV imeshuhudia kuwasili kwa Rais wa Zambia Mheshimiwa Edgar Lungu akiwasili uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kulakiwa na viongozi mbalimbali wa serikali na kisha kuangalia ngoma za utamaduni. Rais mwingine aliyewasili ni Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, naye amewasili akiwa na ujumbe wake muda mfupi baada ya kuwasili kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Tshisekedi. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kwa sasa ni Rais wa Namibia Mheshimiwa Hage Geingob ambaye amewasili kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huo na pia atakabidhi uongozi wa uwenyekiti wa SADC kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Sasa jumla ya wakuu wa nchi waliowasili wamefikia 10, mawaziri wakuu wawili wakiwakilisha wakuu wa nchi zao pamoja na waziri wa mambo ya nje mmoja. Tanzania inakuwa mwenyekiti wa mkutano wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika baada ya miaka 16. Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Idadi ya vifo vya ajali ya lori la mafuta lililopinduka na kuwaka moto mkoani Morogoro imeongezeka na kufikia 93 baada ya majeruhi wengine wanne kufariki wakipatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili, huku 15 wakiwa chumba cha uangalizi maalum na 6 wakibakia wodini. Tupate taarifa zaidi.
Akiongea na ITV kwa njia ya simu, mkuu wa kitengo cha mawasiliano hospitali hiyo Bwana Aminieli Elgaishi amesema juhudi za kuokoa maisha ya majeruhi hao zinaendelea kufanywa usiku na mchana, huku wafanyakazi wa shirika la umeme nchini TANESCO kanda ya Pwani na Dar es Salaam wakiongozwa na mkurugenzi wa kanda hiyo wakajitokeza kuchangia damu majeruhi hao.
Tuko hapa pamoja na wafanyakazi wenzangu kujitolea damu kwa wenzetu wenye uhitaji. Unajua kuna ajali mbalimbali zinatokea, lakini kuna wagonjwa wengine wana matatizo tofauti ambayo yanahitaji damu. Kwa hiyo sisi tumeguswa kama binadamu, lakini pia ndio hulka ya Watanzania kusaidiana.
Kwanza nikisema kama mwanamke, mwanamke ni mtu mwenye huruma. Hii janga lililotokea la ajali, siwezi kusema ni janga, ni ajali iliyotokea, imepangwa na Mwenyezi Mungu. Sisi kama wanawake ndio wazazi, tumeona tuhamasishane, na kama unavyoona wanawake ndio wengi sana hapa. Tuhamasishane kwa ajili ya kuja kusaidia wenzetu kutoa damu.
Sisi janga hili lililotokea ni janga kubwa na limetugusa sana. Kwanza wale ni abiria wetu na hata ndugu zao ambao wamekuja kuwatazama hapa hospitali Muhimbili kutoka Morogoro wamepanda mabasi yetu. Kwa hiyo sisi limetugusa moja kwa moja, ni waathirika, na ndio maana tumeona moja kwa moja sisi kama TABWANA tunaendelea kuhamasisha baadhi ya watu wengine waje kuchangia damu.
Afisa wa uhamasishaji wa uchangiaji wa damu kutoka hospitali ya taifa Muhimbili amesema mpaka sasa wamefanikiwa kupata chupa zaidi ya 300 kutoka kwa wananchi waliojitokeza kuchangia damu kwa hiari.
Labda tu wito, ningependa kuwaomba Watanzania, kwa sababu sisi siku zote tuko hapa kwa ajili ya zoezi hilo, na isitoshe huwa tunazunguka sehemu mbalimbali katika jiji letu la Dar es Salaam tukiwaomba waendelee kuchangia damu, kwani damu inahitajika siku zote za maisha yetu.
Na wameguswa na tukio kubwa la msiba uliotokea pale Morogoro la ajali ya moto. Tujitokeze kwa wingi tuweze kuchangia damu ili tuweze kuwasaidia wenzetu. Damu inayotolewa leo inaweza kukusaidia wewe mwenyewe, inaweza kusaidia watu wengine. Kwa serikali imetoa wito, na mimi niseme tu kwamba wananchi wote tujitokeze.
Ni katika hospitali ya taifa Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam ambapo hivi sasa zoezi linaloendelea ni la kuchangia damu kwa lengo la kusaidia majeruhi waliopata ajali katika ajali iliyotokea kule Morogoro eneo la Msamvu, na ajali hiyo imesababisha vifo vya watu kadhaa na wengine kujeruhiwa. Kutoka katika hospitali hii ya Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.
Serikali imeelezwa kukerwa na vurugu zilizotokea katika shule ya sekondari ya Umbwe ya wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro zilizotokana na kuhitilafiana katika imani za kidini katika eneo la kuabudia na kuwekeana mipaka zilizosababisha wanafunzi 10 kusimamishwa masomo, 6 kujeruhiwa na wengine kadhaa kutoroka wakihofia kuadhibiwa. Kutoka Moshi, James Paul anaripoti.
Kutokana na hali hiyo, Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo amewaagiza wakuu wa mikoa kote nchini kukomesha vitendo vya aina hiyo vinavyoendelea katika baadhi ya shule za sekondari zikiwemo Kongwe, kwa wanafunzi wa madarasa ya juu kuwanyanyasa wanafunzi wa madarasa ya chini na wakati mwingine ubaguzi wa kabila na dini.
Kuna uhasama mkubwa. Kwa nini shule hii ina uhasama na shule nyingine? Kwa nini watu wasio washindani katika kitaaluma wanakutana, wanacheka, wanasema bwana, mwaka huu tumewapiga na nini kimasomo, wenzetu tumetoa 1 zote na 2 zote. Leo hii kwa nini uhasama uje mpaka kwa wanafunzi, uhasama kabisa na uadui? Kwa nini? Ukiona huo uhasama na huko hata ukienda ya Mungu inaweza kuna vitendo vile vile vingine vilivyojificha vya ajabu ajabu vipo. Kwa hiyo uongozi wa mkoa, fanyeni kazi mkoa mzima huu, mtafiti, muangalie. Lakini hili nitoe agizo kwa mikoa yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaki kusikia unyanyasaji wa aina yoyote wa wanafunzi katika shule za hizo za sekondari.
Aidha, Waziri Jafo amewataka wanafunzi wa shule hiyo hasa wa kidato cha sita ambao wamenusurika kuhamishwa katika shule zingine za kata nchini kuondoa tofauti zao na wanafunzi wa shule sekondari ya Lyamungo ambayo nayo imekuwa na historia ya matukio ya vurugu kama Umbwe.
Nataka muishi kwa ndugu kama ndugu. Lakini na nyinyi nasikia kwamba mna ugomvi sana na watu wa Lyamungu. Hamuelewani vizuri. Mkuu wa mkoa, lifanyie kazi katika eneo hilo. Hatutaki watu, kwa nini mnaishi kiuadui?
Katika taarifa yake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amesema vurugu hizo zimesababishwa na usimamizi duni wa uongozi wa shule ikiwemo serikali ya wanafunzi ambayo pamoja wameshindwa kuzuia kutokea kwa hali hiyo, ambaye serikali imelazimika kuleta mkuu mpya wa shule Bwana Elirehema Mgaya.
Kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukifuatilia hili jambo, tumeona jinsi ambavyo uongozi kwa kweli ulilegalega na wanafunzi wakaanza kujiongoza wenyewe mpaka wakafikia hatua ile ambayo tatizo likafikia hatua hiyo ya wao kuanza kuumizana, kugombana kwa imani kwamba wanatofautiana kidini.
Kutoka shule ya sekondari ya Umbwe iliyoko wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mimi James Paul wa ITV.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Kagera imemfikisha mahakamani Baino Mugisha Nsibu, mkazi wa kata ya Nshambya mkoani humo, kwa tuhuma za kujifanya mkuu wa taasisi hiyo mkoani humo kwa lengo la kuomba rushwa. Mwanahabari wetu Audax Mutiganzi aliyeko mkoani Kagera anaripoti.
Mtuhumiwa huyo amefikishwa mahakamani mbele ya hakimu kazi mfawidhi wa mahakama ya Bukoba Mheshimiwa John Kapokoro na kusoma mashtaka matatu yanayomkabili na mwanasheria wa serikali Haruna Shomari. Mwanasheria huyo ameambia mahakama kuwa mtuhumiwa huyo Aprili 11 mwaka huu akiwa katika maeneo ya mtaa wa Mishenye alitaja kwa jina la John Joseph ambaye ni mkuu wa TAKUKURU katika mkoa wa Kagera na kumuomba mtu huyo shilingi 450,000 kwa kutoa ahadi kuwa akitoa kiasi cha fedha atasitisha uchunguzi huo kwa kuwa anayo mamlaka hayo. Ameendelea kuiambia mahakama kuwa upelelezi wa kesi umeshakamilika, hivyo mtuhumiwa huyo aliyekana shtaka hilo atatakiwa kujibu hoja za awali Agosti 27 mwaka huu kesi hiyo itakapotajwa tena. Mwanasheria huyo ameomba mahakama isimpatie dhamana mtuhumiwa huyo kwa kuwa ana tuhuma nyingi zinazomkabili, ombi ambalo limekubaliwa na mahakama na kupingwa vikali na mtuhumiwa huyo aliyepelekwa gerezani. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya Bukoba Mheshimiwa John Kapokoro amesema hatima ya dhamana yake itajulikana Agosti 27 mwaka huu. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa TAKUKURU wa mkoa wa Kagera John Joseph ameendelea kutoa onyo wanaojipachika vyeo kwa lengo la kuomba rushwa na muomba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa taasisi hiyo.
Kutahadharisha umma wa Wanakagera kuwa makini sana, kwani limeibuka wimbi la matapeli ambao wamekuwa wakijifanya maafisa wa umma na kuwatapeli wananchi. Wimbi hili la utapeli limekuwa likiongezeka siku hadi siku, hasa katika kipindi hiki ambapo mapambano dhidi ya rushwa yameimarika na yameshika kasi. Hivyo ninawasihi sana wananchi wawe makini sana na mtu au kundi lolote la watu, hasa wale wanaopenda kujitambulisha kuwa ni watumishi wa umma au wa serikali, na ikitokea kuna mtu yeyote anajitambulisha kuwa afisa wa umma au mtumishi wa serikali, wasisite kumwomba kitambulisho.
Hizi ni juhudi mbalimbali za taasisi kupambana kuzuia rushwa Za kudhibiti vitendo vya uhalifu katika maeneo mbalimbali yaliyoko hapa nchini. Nikiripoti kutoka katika maeneo ya ofisi za taasisi ya kuzuia kupambana na rushwa katika mkoa wa Kagera, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.
Wilaya ya Pangani mkoani Tanga imeiomba mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini kurasimisha bandari bubu zilizopo kati ya 14 zilizopo wilayani humo ili kupunguza kasi ya upitishaji bidhaa za magendo kutoka nje ya nchi na hivyo kusababisha serikali kushindwa kukusanya ushuru. Mwanahabari wetu William Mgazija anaripoti.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika shule ya msingi Kilimangwido iliyopo wilayani Pangani, katika zoezi la ugawaji wa madawati 45 yaliyotolewa na mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini, katibu tawala wilayani Pangani Mwalimu Hassan Nyange amesema bandari hizo zipo jirani na Zanzibar na kusababisha shughuli za usafirishaji wa bidhaa pamoja na abiria kuzidi kuongezeka.
Bandari zile ziko bize, zinaingiza bidhaa na kutoka, zinasafirisha abiria. Kwa hiyo tunaomba sana kama tutarahisishiwa huduma ile ya urasimishaji wa zile bandari mbili ambazo mchakato wake tumeuanza tangia mwaka jana, tunaamini hata ile swala la magendo litapungua kwa kiasi kikubwa sana.
Akijibu ombi hilo, naibu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini Nitonde Philip amesema suala la urasimishwaji wa bandari mbili bubu za Mkwaja na Kipumbwi limeanza kufanyiwa kazi kwa kupitia upya sheria ya kusimamia bandari.
Kwa sasa hivi Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari nchini inachokifanya ni kupitia upya sheria yake, sheria ya kusimamia bandari, ili kupata nafasi nzuri kabisa ya kuzisimamia hizi bandari. Tuko kwenye hatua ya mwisho ya kukamilisha marekebisho ya hiyo sheria. Tutakapokuwa tumeikamilisha tutaipeleka bungeni, na itakapokuwa imekamilika basi tutaanza mchakato wa kuzichukua rasmi.
Awali katika zoezi hilo, mamlaka ya bandari nchini imekabidhi mabati kwa shule ya sekondari ya ufundi Tanga, kisha kuipatia hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo mashine mbili zenye kuhifadhia watoto njiti alizokabidhiwa mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, vyote kwa pamoja vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50.
Tunafarijika kuona kwamba hata yale maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyoyatoa Chongoleani ya kuanza mchakato wa kuchimba bandari yetu ya Tanga, tunafarijika kusikia kwamba tumefikia hatua za mwisho za kusaini mkataba na suni tutaona meli inakuja kuanza kuchimba bandari yetu. Kwa ile dhana ya kusema bandari ya Tanga haiwezekani, bandari ya Tanga imesahaulika, watu wa Tanga tumesahaulika, watu wa kaskazini hatupendi, inakwenda kufutika hiyo historia.
Kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga ya Bombo iliyopo katika mkoa huu wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.
Kwa mara ya kwanza taasisi mbili za SMT na SMZ zinazosimamia usalama wa barabarani nchini zikiongozwa na wakuu wake zimefanya operesheni ya pamoja katika mitaa ya Zanzibar kuelimisha kuhusu usalama barabarani na kuangalia sheria za barabarani zinazotumika. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti.
Baraza zima la Taifa la Usalama Barabarani la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likiongozwa na mwenyekiti wake ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani nchini Injinia Hamad Masauni na naibu waziri wa ujenzi mawasiliano Elias Kwandikwa na bodi ya usafiri ya Zanzibar walipita katika mitaa ya Michenzani na Darajani na kuona hali halisi ya sheria inavyotumika ya usalama barabarani na pia kutoa elimu na kusikiliza changamoto zinazokabili watumiaji.
Atakwambia hapa hapana kituo. Kituo kiko wapi? Ah, sijui tena utajua mwenyewe, lakini hapa hapana kituo. Kwa hivyo tunataka tujengewe vituo ili tukosane na matatizo ambayo yanatokeza kila wakati, kugombana na ndugu zetu askari. Sasa unaweza kuambia mimi bwana kushitaki hapa na kituo. Kituo kiko wapi? Nikasimamia wapi? Haiwezi kuambia pale fulani kwa sababu hakipo.
Baadaye viongozi hao walizungumza baada ya matembezi yao ya karibu nusu saa.
Kwa hiyo wanalazimika kusafiri kurudi majumbani kila siku. Wanafunzi hao wengine wanajiandaa na mitihani ya form 4, wengine ya form 6. Kwa wakati mwingine utakuta changamoto ya kutokufanya vizuri kwenye mitihani yao inachangiwa na usumbufu mkubwa ambao wanaupata njiani.
Nao wakuu wa usalama barabarani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Fortunatus Muslim na wa Zanzibar Robert Patrick nao walitoa tathmini ya usalama barabarani.
Kwa watumiaji mbalimbali wa barabara, ikiwa ni pamoja na watembea kwa miguu, hasa kuvuka katika maeneo ya vivuko vya watembea kwa miguu. Haya maeneo ndiyo maeneo ambao watembea kwa miguu wamepewa.
18 kwa maana ya mwezi Januari mpaka Juni mwaka jana, Januari mpaka juzi, ili niweze kutoa ulinganisho wa mwaka huu 2019 kwa miezi hiyo hiyo, kwa maana ya mwezi Januari mpaka Juni. Kwa hiyo kwa mwaka jana, mwaka 2018 mwezi Januari mpaka Juni kulikuwa na jumla ya ajali 156
Hatua hiyo ya taasisi hizo kufanya ziara kwa wananchi imepongezwa na madereva na watumiaji wa barabara ambao wameweza kueleza kero zao na kusikizwa na viongozi wa juu wa serikali zote mbili za Tanzania. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Wachimbaji wadogo wa machimbo ya Kwa Madeni yaliyoko katika kijiji cha Kiegei, halmashauri ya wilaya Nachingwea mkoani Lindi, wameiomba serikali kupitia Wizara ya Madini kuona umuhimu wa kufungua soko la kuuza madini aina ya vito karibu na kijiji hicho pamoja na ofisi ambayo watakuwa wanalipa kodi baada ya kuuza madini yao. Kutoka Lindi, Fatuma Maumba anaripoti.
Kilio hicho cha wachimbaji wadogo kinatolewa mbele ya naibu waziri wa madini Mheshimiwa Stanislaus Nyongo mara baada ya kutembelea eneo hilo la mgodi na kisha kuzungumza na wachimbaji hao ambao wanamuelezea kero mbalimbali walizonazo na wakamuomba kusiwepo na mipaka ya eneo la kuuza madini kutoka mkoa mmoja hadi mkoa mwingine, na wameomba kuwepo na wataalamu ambao wana elimu ya madini.
Serikali ili ipate mapato, zile ofisi za Tunduru zote ziwe open kama zamani, ila sasa nyinyi mchukue watu wenu, maafisa labda TRA nani, wakakae kwenye zile ofisi. Ili mimi ninavyoenda naenda kwenye ofisi labda ya Sharifu, naenda kuuza hapa, namkuta mtu wa TRA. Nikifanya biashara hapa atakata pesa zake. Nikienda ofisi ya nani naenda, lakini ukiwarundika hivi hakuna biashara.
Madini haya ya vito ni ya kuhamahama, kwamba mtu leo hii hapa madini yakiwepo hapa nitanunua hapa, kesho yanatoka labda wilaya ya Tunduru, natoka hapa nakwenda Tunduru. Ina maana sasa mimi ili niweze kukamilika, mengine yanatoka Morogoro, nitakwenda Morogoro. Sasa hii broker license kama endapo itawekewa mipaka kwamba broker license nitakayoikata wilaya ya Nachingwea, basi itumike Nachingwea, ina maana mimi nitakuwa na kapu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa madini Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, baada ya kufika katika mgodi wa Kwa Madeni kijiji cha Kiegei na kusikiliza kilio cha wachimbaji hao, aliwatoa wasiwasi na kuagiza maafisa madini kupeleka huduma ya soko eneo hilo ili wachimbaji waweze kuuza madini yao, huku wakiwaomba wachimbaji hao kuwa wazalendo na kuendelea kulipa kodi kwa mujibu wa sheria za nchi.
Vigumu wewe uondoke na madini hapa uende Liwale au uende Ruangwa alafu ukapewe viela alafu rudi hapa kuja kulipa madeni. Tumesema kwamba kuepusha kutorosha, ninatoa agizo kwa maafisa madini walete huduma ya masoko hapa. Lakini Mheshimiwa Rais kwa kuwapenda wachimbaji wadogo amewachia fanya nini? Mchimbe. Alafu nyinyi mnapita nje ya gari mnaita mtamba nje. Msitulazimishe tufikirie vingine.
Ripoti kutoka katika mgodi wa Kwa Madeni uliopo katika kijiji cha Kiegei katika halmashauri ya wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi. Jina langu naitwa Fatuma Maumba wa ITV.
Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi Mheshimiwa Angeline Mabula akiwa ziarani mkoani Tabora amekutana na changamoto za ubabaishaji katika uhifadhi wa nyaraka za hati ardhi ambazo zimekuwa zikisababisha migogoro ya ardhi, ikiwa ni pamoja na kiwanja kimoja kuwa na wamiliki watatu. Kutoka mkoani Tabora, mwandishi wetu Simon Kabendera anaripoti.
Katika kukagua na masijara ya ardhi, Mheshimiwa Naibu Waziri akashangazwa kukuta namba moja ya kiwanja ikiwa na nyaraka tatu za majina tofauti, ambapo akawa na haya ya kusema.
Huyu mwingine ndani ya faili moja, huyu anaitwa Yasini Saidi, naye ana faili ambalo lina karatasi moja na haijawa documented. Ina karatasi moja, nadhani hii ni ofa na nani na risiti alizolipia. Alafu watatu ni kiwanja namba E, mmiliki wake ni Salma Jimia.
Wilaya yetu inahitaji sana huduma ya baraza la ardhi. Mkurugenzi wetu wa halmashauri yuko tayari kutoa ushirikiano wowote ule.
Na kisha Mheshimiwa Naibu Waziri Angeline Mabula akatoa agizo kwa Naibu Kamishna Kanda ya Magharibi
Ya kuyaweka mafaili yenu vizuri. Kamishna, hakikisha unasimamia zoezi hili lifanyike ndani ya mwezi mmoja, mwe mmemaliza, mmerekebisha na mmeyaweka katika utaratibu mzuri.
Akiwa wilayani Urambo nako akashangazwa kukuta nyaraka zenye miaka zaidi ya 6 zikiwa na hati zikiwa tayari, na akaahidi kuwafuta watumishi hao.
Wewe uko hapa toka lini?
Mimi niko hapa toka mwaka 2010 Mheshimiwa Naibu.
2010 uko hapa.
Ndio Mheshimiwa Naibu.
Hati za toka 2016 zinasubiri watu wenyewe. Ukiangalia tu hapo unaona faili lenye hati ambayo ipo imeandaliwa lakini haijaenda kwa mwenyewe. Haiwezekani watu wasipatikane na kila siku watu wana.
Tulikagua mheshimiwa na kamishna huyu hapa wa kanda ofisi hii, na tuliagiza, nilisisitiza sababu ndio kilikuwa kilio changu cha kwanza kwa kamishna.
Akiwa wilayani Sikonge akakutana na changamoto ya nyaraka zisizo na mawasiliano kwa ajili ya kumhudumia mwananchi, akidai kuwa mwananchi aweze kupata haki yake kwa utaratibu unaofanywa na watendaji.
Na mmeandaa hati toka 2014 na hakuna mawasiliano yoyote yanayoonyesha kuna mkwamo katika kuandaa hati hii. Sasa tunawawezesha wananchi au ndo tunazidi kuwaumiza? Toka 14 na imewekwa kwenye faili hapa.
Hata watano 10 waje wapige kambi hapa kwa gharama zetu ili waweze kusaidia ku update the entire the whole. Kwa hiyo nisingependa nikukasirishe zaidi.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Samina Kabendera wa ITV.
Wilayani Rungwe wameiomba serikali kutengua utaratibu wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha tano kubadilisha masomo yanayochaguliwa nayo kwa madai ya kuwa hivi sasa wanafunzi wengi wanakimbilia masomo ya sayansi na kusababisha baadhi ya masomo ya sanaa kukosa wanafunzi. Kutoka Rungwe, Emmanuel Lengwa anaripoti.
Kuwapongeza walimu na wanafunzi kwa kufanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha sita, walimu hao wamesema kuwa
Wanapokusha ripoti wanaweza wakaopti kwenda combination zingine, kabadilisha combination ya science ya arts akaenda science. Lakini imekuwa ni tatizo kwamba sasa hivi wanaona masomo ya arts kwao sio mshiko, hayana faida. Kwa hiyo wale wanafunzi wote waliokuja kwenye masomo hayo ya arts.
Afisa elimu sekondari wilaya ya Rungwe Abel Adam Ntupwa akisema kuwa kuna kazi ya kufanya ili matokeo ya wanafunzi wa kidato cha sita yaendane na matokeo ya kidato cha nne kitaifa.
Tunapokuwa tunazungumza kuhusu
Kwa hiyo hapa tuna jambo la kujifunza. Walimu ni hao hao, inavyokuja ufaulu wa kidato cha sita wanapata kwa 90%, kidato cha nne tunafika 85%. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kidogo hapo.
Mwakilishi wa katibu tawala ambaye pia ni afisa elimu taaluma mkoa wa Mbeya Oscar Msabaha amesema walimu mbali na kufundisha pia ni walezi ambao wanastahili kuwashauri wanafunzi masomo ambayo wanapaswa kusoma kulingana na mwelekeo wao kitaaluma.
Hiyo hali ya wanafunzi kutaka kitu fulani wanakuwa wametoka nayo toka kwenye shule walizotoka, hawakupata nafasi ya kuongea na walimu wao wakawaambia uelekeo wao. Yaani mtoto unapokaa naye unatambua uelekeo wake. Kwa hiyo atakapotoka pale amefaulu, hata kama ameenda kule hawezi kuwa na usumbufu huo. Wanakuwa hawajapata uelekeo kutoka shuleni kule walikotoka.
Nikiripoti kutoka katika ofisi hizi za halmashauri ya wilaya ya Rungwe mjini Tukuyu, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.
Licha ya wananchi wa mkoa wa Morogoro kuhamasika kuchangia damu ili kuokoa maisha ya majeruhi wa ajali ya lori la mafuta lililopinduka na kuwaka moto, uongozi wa kituo cha Msalaba Mwekundu umewahimiza Watanzania katika maeneo mbalimbali kuendelea kuchangia damu ili kusaidia mahitaji makubwa yaliyopo kwa majeruhi hao na wahitaji wengine. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Ida Mushi anaripoti.
Mratibu wa kituo cha Msalaba Mwekundu mkoa wa Morogoro na mhamasishaji wa upatikanaji wa damu salama Wilfred Matthew ameiambia ITV kuwa kutokana na hamasa inayoendelea ya uchangiaji wa damu kutoka ajali hiyo ilipotokea Agosti 10 mwaka huu, wameweza kukusanya chupa au uniti 425 kutoka kwa wadau mbalimbali hadi kufikia siku ya Jumatano.
Damu kwa hali iliyopo sasa hivi tunapata chupa 425 mpaka jana tulikuwa tumeshakusanya chupa 425 au kwa lugha nyingine units 425. Chupa hizi zimeweza kukusanywa kutoka na wadau mbalimbali na wakazi wa Morogoro na hata wapita njia ambao baada ya kusikia waweza kushuka kwenye magari na kuja kuchangia damu.
Wananchi na watumishi mbalimbali wa taasisi za serikali na binafsi wameendelea kuguswa kuchangia kwa hiari damu ili kuokoa maisha ya majeruhi wa ajali hiyo ya lori, wakiwemo waliolazwa hospitali ya Muhimbili na ile ya rufaa ya mkoa wa Morogoro.
Sisi kama watumishi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA tumeona kuna umuhimu na kuna haja ya kuja kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu ambao wamekutana na kadhia ya kuungua moto siku ya tarehe 10 iliyotokea pale Msamvu. Tunahamasisha na wenzetu nao taasisi, watu mmoja mmoja na mashirika ya umma na ya serikali wajitolee kwa ajili ya kuokoa
Kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu hawa na wengine ambao tunaamini wako wengi hospitali wana uhitaji.
Watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali letu la kipima joto, swali linalohoji ushirikiano wa Tanzania na Afrika Kusini, je, unajikita katika kukuza miradi ya kiuchumi ya pande zote mbili? Ushirikiano wa Tanzania na Afrika Kusini, je, unajikita katika kukuza miradi ya kiuchumi ya pande zote mbili? Mwisho wa taarifa ya habari kwa asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki na kuandaa, nasema sina la ziada, tukutakie asubuhi njema.